Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Leo ndiyo leo, leo ndiyo siku ambayo tutakwenda kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Ifahamike katika mchezo huo Simba ndiyo wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika timu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa derby na mzunguko wa pili wa Vodacom Premier League. Tunakukumbusha tu mchezo huu kama utaweza kubahatika kuutazama, basi utaenda kushuhudia mambo mengi, kwa sababu mchezo huu umejaa kisasi na usiku wa deni. Kwa upande wa Yanga, wao wanataka waifunge timu ya soka ya Simba Sports Club, na wakiifunga maana yake wao wanaamini watakuwa wametwaa ubingwa wa Vodacom Premier League. Kuifunga Simba si masiara, lakini kwa upande wa Simba wao wanataka walipe kisasi baada ya kupoteza fainali ya kombe la Mapinduzi Cup dhidi ya Yanga. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni siku ya kulipa kisasi kwa upande wa timu hizi zote mbili, lakini tutakumbusha tu rekodi za timu hizi. Timu hizi zina rekodi kubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Dondosha maoni yako katika session ya maoni siku ya leo, nani ataibuka bingwa kati ya Simba na Yanga? Dondosha maoni yako hapo katika session ya maoni. Tunakukumbusha tu kitu kingine ni kwamba timu hizi tokea zianze kushiriki ligi kuu Tanzania bara tokea mwaka 1965 zimeweza kukutana katika michezo 105, na timu ya soka ya Yanga ndiyo inaongoza kwa kupata ushindi. Yanga imeweza kupata ushindi michezo 37 huku Simba wakipata ushindi michezo 31 na kutoa sare michezo 37. Na ifahamike timu hizi tokea zianze kushiriki hiyo ligi mwaka 1965 katika mwezi wa tano, yani mwezi Mei, zimeweza kucheza mara saba na Yanga wameweza kushinda mara tatu, Simba wakishinda mara mbili na sare mara mbili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine timu ya soka ya Yanga katika rekodi na historia basi iko juu zaidi ya Simba Sports Club. Lakini tunakumbusha tu mchezo ambao uliweza kuamuliwa kwa magoli mengi katika mwezi wa tano ni ule mchezo ambao ulifanyika mwaka 2012 Mei 6, Simba waliweza kushinda bao 5-0 dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo tuweza kumshuhudia hadi Juma Kaseja aliweza kupachika bao kwa mkwaju wa penati, bila kumsahau Patrick Mutesa Mafisango, huyu ni marehemu aliyeweza kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, aliweza kushinda bao bila kumsahau Mavugo. Lakini turudi katika kile ambacho kimetuleta siku ya leo, ni kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitacheza mchezo wa Vodacom Premier League dhidi ya Simba Sports Club. Kama hujaweza kubahatika kutazama kikosi cha Simba, basi unaweza kuingia katika video zetu, tayari tumeshakuletea kikosi cha timu ya soka ya Simba. Fahamu kikosi cha timu ya soka ya Yanga cha kwanza kina kazi kubwa chini ya kocha Nasreddine El Nabi, kwa sababu ukiangalia makocha wakuu wa Yanga ambao wamepita mpaka sasa, kuna kocha anayefahamika kwa jina la Papa Mwinyi Zahera, yeye alikutana na timu ya soka ya Simba mwaka 2018 tarehe 30 mwezi wa 9 na aliweza kutoa sare ya 0-0. Lakini Machi 8, 2020 Luc Eymael, huyu ni Mbelgiji, aliweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipachikwa kwa mkwaju wa faulo kupitia kwa Bernard Morrison. Na Cedric Kaze alibahatika kucheza mchezo mmoja na timu ya soka ya Simba katika mzunguko wa kwanza wa ligi hii na aliweza kutoa sare ya bao 1-1, ambapo tumemshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Michael Sarpong, yeye ndiye aliyepigwa mkwaju wa penalti, huku goli la Simba likipatikana kutoka kwa Joash Onyango. Na sasa tunaona kocha Nasreddine El Nabi kwa upande wake, huu ni mchezo wake wa kwanza, na je, ataweza kupata matokeo mazuri? Sasa tuachane na issue hiyo, turudi katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitaanza katika mchezo wa Simba Sports Club. Fahamu golini cha kwanza atasimama golikipa mwenye mbwembwe, golikipa ambaye kwa sasa tunaona kwa upande mwingine amerudisha makali yake, huyu si mwingine ni Metacha Mnata. Fullback namba 2 atasimama Kibwana Shomari, namba 3 atacheza Adeyum Saleh kwa sababu Yasin Mustafa ni mgonjwa. Namba 4 siku ya leo ni Abdallah Shaibu Ninja, na namba 5 siku ya leo atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 6 siku ya leo atacheza Mukoko Tonombe. Namba 7 siku ya leo atacheza Saido Ntibazonkiza, Na namba 8 siku ya leo atacheza Zawadi Mauya, na namba 9 siku ya leo ni Yacouba Songne, na namba 11 ni Tuisila Kisinda, huku namba 10 akicheza Faisal Salum Toto. Katika mfumo huu ukiuangalia kwa haraka haraka, formation ambayo inatumika ni 4-3-3, na ukiangalia kwa upande mwingine kocha anaamua kutumia 4-3-3 kwa sababu ndani atakuwa na viungo watatu, viungo wawili ni wakabaji Mukoko pamoja na Mauya, huku Faisal akicheza kama kiungo mchezeshaji. Na kwa upande wa washambuliaji wa mbele kutakuwa na Saido Ntibazonkiza na Yacouba Songne. Huyu ndiye anayeongoza kwa magoli ndani ya kikosi cha Yanga akiwa na mabao 6, lakini Tuisila Kisinda atakuwepo pembeni na anakumbukwa huyu ndiye sababu ya Yanga kupata bao moja katika mchezo wa mzunguko wa kwanza. Aliweza kuchezewa rafu na Joshua Nyango na mwamuzi wakati akaamuru iwe penati. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa namba 2 anayefahamika kwa jina la Faruk Shikalo, na kutakuwa na Deus Kaseke, Dickson Job, Lamine Moro, Ditram Nchimbi, Fiston Razaki na Michael Sarpong. Hicho ndicho kikosi kazi cha kocha Nasreddine El Nabi kuhakikisha kwamba kinapata ushindi dhidi ya timu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa mchezo huu tunaona kwa upande mwingine unavikutanisha vilabu vyenye rekodi kubwa na presha kubwa ya mashabiki. Lakini kabla tujaendelea mbali, dondosha maoni yako. Je, kikosi hiko ni mchezaji gani ambaye anastahili kuanzia nje na yupi ambaye anastahili kuanza? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wana hadhi na wanaotaka huo mchezo kwa udi na uvumba ili waweze kuwapa raha mashabiki wao. Lakini tunakumbusha tu msimamo wa Vodacom Premier League sasa unasemaje? Unasema timu ya soka ya Simba ndio wanaoongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 25, kwa maana hiyo wameshinda michezo 19, wamesare michezo 4 na kupoteza michezo miwili, na wameweza kushinda mabao 58 huku wao wakifungwa magoli 10. Idadi kuu ndogo ya magoli ambayo wamefungwa timu ya soka ya Simba kuliko timu yoyote, na wana alama 61, huku Yanga wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamewazidi Simba michezo miwili kwa sababu wao wamecheza michezo 27 huku Simba wakicheza michezo 25. Basi Yanga katika michezo yao 27 aliyocheza wameweza kushinda michezo 16, wamesare michezo 9. Idadi nyingi ya michezo timu hii imeweza kusare kuliko Simba, na wameweza kupoteza michezo miwili sawa sawa na Simba, na wameweza kushinda magoli 41 huku wakifungwa magoli 17. Na kwa upande mwingine tunaona wote wana huyu ana alama 57. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni mechi nzuri na ya kuvutia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na bara hili la Afrika, kwa sababu ukiangalia ni mechi ambayo inavikutanisha vilabu ambavyo vina rekodi kubwa barani Afrika. Lakini ukiachana ishu hiyo, basi mechi itahamia kati ya vita ya magolikipa Aishi Manula pamoja na golikipa Metacha Mnata, kwa sababu ukiangalia magolikipa wote wana clean sheet nyingi. Tukiongelea clean sheet, basi hawajafungwa mabao mengi ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine vita hii itahamia kwa magolikipa, kwa sababu ukiangalia Aishi Salum Manula ndiye anaongoza kwa kuto kufungwa mabao mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Tukiongelea hivyo, sijui utakuwa umetuelewa mpenzi mtazamaji. Na kwa upande wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata, yeye ana clean sheet 11, Manula ana clean sheet 14. Kwa hiyo vita itaendelea kwa magolikipa. Dondosha maoni yako siku ya leo, nani ataibuka kidedea? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.